Kulikuwa na somo ilikuwa na kichwa kinasema kuishi katika ulimwengu wako, na tuliweka msingi mzuri kwa habari ya somo hilo, na niliahidi ya kwamba tutaendelea siku ya leo, lakini kwa namna ninavyoona sidhani pia kama siku ya leo nitamaliza. Kwa hiyo pengine wiki ijayo nitakuwa nikimalizia hili somo kwa sababu ya vile ambavyo Mungu ameendelea kunifungua zaidi na kunifundisha kwa upana kwa habari ya jambo hili la kuishi katika ulimwengu wako. Mara nyingi sana Mungu huwa anajifunua taratibu taratibu, na wakati mwingine unaweza ukadhani kana kwamba ni kitu kadogo, kama jambo kadogo, lakini wakati mwingine Mungu anakuwa na jambo kubwa zaidi kuliko lile ambalo unahisi kwamba unalielewa. Kwa hiyo siku ya jana asubuhi nilipoamka, Mungu alinipitisha kwenye Biblia na akawa amenionyesha mambo mengi sana ambayo sikuyaona kabla kuhusu somo hili la kuishi katika ulimwengu wako. Na jana Mungu alikuwa amenipitisha katika maisha ya Yesu kuanzia katika kipindi ambacho alikuwa anaishi na familia yake kwa maana ya wazazi pamoja na ndugu, lakini pia akanipitisha katika kipindi ambacho Yesu alikuwa ameanza huduma na alikuwa anashirikiana na watu wengine ikiwemo pia wanafunzi wake, lakini pia akanipeleka mpaka kwenye jinsi ambavyo Yesu aliifikia hatima ya maisha yake wakati ambapo alikuwa anaelekea msalabani. Lakini leo ninataka nijikite sana kwenye maisha ya Yesu katika hiki kipindi ambacho alikuwa na wazazi na ndugu zake, na ni kwa namna gani wazazi na ndugu zake walikuwa tempted kujaribu kuingia kwenye ulimwengu wa Yesu pasipo utaratibu, na namna gani ambavyo Yesu alijitahidi kujikinga, alijitahidi kupambana na ushawishi wa ndugu zake na wazazi wake na watu wa karibu yake kwa habari ya namna ambavyo wanaweza wakaleta athari fulani kwenye ulimwengu wake, na nini yalikuwa matokeo ya huu mvutano uliokuwako baina ya Yesu na ndugu zake wakati akiwa anajaribu kukabiliana nao wasije wakaingia katika ulimwengu wake na kuathiri mfumo mzima wa maisha yake na namna ambavyo alikusudia kuishi lile kusudi ambalo alikusudia kuishi. Sasa wiki iliyopita tuliangalia kwa upana kidogo nini maana ya ulimwengu, na nikasema ulimwengu ni ile space, ni ile nafasi binafsi ambayo anakuwa nayo mtu, ambayo ndiyo inabeba nguvu zake, ndiyo inabeba ubunifu wake, ndiyo inabeba karama yake, ndiyo inabeba vipawa vyake, ndiyo inabeba mafanikio yake, ikiwa ni ya kiroho au ni ya kiuchumi. Hapo ndipo mahali ambapo chemchemi ya amani ya mtu inapatikana. Katika ulimwengu wa mtu ni ile space ambayo hata akiwa yeye mwenyewe anaweza akasurvive mbali na mazingira yoyote ambayo yanamzunguka. Anaweza akawa mwenyewe na bado akawa na furaha, anaweza akawa mwenyewe na bado anaweza akawa na amani, anaweza asiwe na elimu na bado akafanikiwa, anaweza asiwe na connection na bado akafika mbali, anaweza akawa hana rasilimali ambazo tunaamini kwamba ni ukweli mtu anatakiwa kuwa nayo, lakini pale ndipo kuna kweli ya Mungu ya kwamba still Mungu alikusudia uweze kufanikiwa na kustrive kwenye ulimwengu huu, ikiwa unacho kile ambacho ulidhani kwamba ni muhimu kuwa nacho, ama hauna kile ambacho uliamini kwamba unapaswa kuwa nacho. Nikasema ya kwamba tuna fikra ambazo zimejengeka katika namna tunavyolelewa na katika namna tunavyokuzwa, ya kwamba unamhitaji yule ili ufanikiwe, unahitaji kile ili ufanikiwe, unahitaji kuwa pale ili ufanikiwe, unahitaji kuwa vile ili ufanikiwe. Lakini katika ulimwengu wako ule ambao Mungu aliweka ndani mwako, space ambayo Mungu aliweka ndani mwako ya kwamba ulikusudiwa kufanikiwa katika mazingira yoyote, hiyo ni space ambayo with or without it, With or without friends, ukiwa navyo au usipokuwa navyo, vile ambavyo unaamini kwamba unapaswa kuwa navyo, bado unapaswa kufanikiwa. Sasa sisemi kwamba hatuhitaji elimu, sisemi kwamba hatuhitaji marafiki, sisemi kwamba hatuhitaji connection, sisemi kwamba hatuhitaji rasilimali ambazo tunawekeza nguvu kubwa sana kuzitafuta. Ninachosema ni kwamba hata katikati ya hizo rasilimali unapaswa kujua ya kwamba sizo hizo rasilimali ambazo unazo zinapaswa kukufanikisha, bali Mungu alikusudia uweze kuishi maisha mazuri kabla hujawa na rasilimali yoyote katika hizo ulizo nazo. Amen. Kwa hiyo leo nitazungumza kuhusu maisha hayo ya Yesu na wazazi. Nitasoma mistari kadha wa kadha ya kutoa overview ya jinsi ambavyo hali ilikuwa na nini ambacho Yesu alikifanya. Sasa kwa wale ambao wanaandika, ni muhimu sana ukaendelea ku take notes. Mambo machache ambayo ninataka ujue ni kwamba Yesu alilinda sana ulimwengu wake dhidi ya ushawishi wa wazazi na ndugu. Yesu alilinda sana ulimwengu wake dhidi ya ushawishi wa wazazi na ndugu zake. Wazazi na ndugu walithubutu mara kadhaa, soma Biblia yako utaona, kuingilia maisha yake isivyo sawasawa. Mistari kadha wa kadha na vifungu kadha wa kadha katika Biblia utaona vile ambavyo wazazi na ndugu zake walithubutu mara kadhaa kuingia katika personal space, katika ulimwengu ambao Yesu aliamini ya kwamba this is my space, na hapaswi mtu kuingia kwenye mipaka ya hili eneo. Na wazazi na ndugu zake, kutokana na nafasi hiyo ya kuwa wazazi au kuwa ndugu, walithubutu kuingia, na gharama ya yeye kupambana na hawa wazazi na ndugu kuingia katika ulimwengu wake ilikuwa ni kujengeka mivutano baina yake na familia. Ukisoma vizuri Biblia utagundua Yesu ni kama hakuwa na uhusiano mzuri na familia yake. Na nitakuonyesha kwenye mistari kadha wa kadha. Ni kama kulikuwa na mivutano, kulikuwa na tension fulani baina yake na ndugu zake, na kuna namna walivyomtafasiri, namna walivyomtazama kwa namna fulani ya aidha ana majivuno, aidha anajisikia ama ni mjeuri. Sasa pengine sisi ambao sio ndugu zake Yesu ni rahisi kuelewa ya kwamba alikuwa anafanya vile kwa sababu alikuwa na kusudi analitimiza, lakini jaribu kuimagine wewe ndio ungekuwa dada yake Yesu, jaribu kuimagine wewe ndio ungekuwa Yakobo au ungekuwa Yuda. Jaribu kuimagine ungekuwa ni wale ndugu zake wanaokaa naye, kaka yako brother alizaliwa, mlikuwa mnamuona jamaa tu mmoja hivi anazurura zurura mtaani, alafu ghafla anajaribu kujiona kana kwamba ana jambo kubwa sana anataka kuliachieve duniani, na mwisho wa siku kikaelekea kumkuta kile ambacho kilimkuta Yusufu na watu kadha wa kadha tunaowaona katika Biblia. Na katika hili tunajifunza kuwa kulinda ulimwengu wako sio kitu rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulinda ulimwengu wako sio kitu rahisi. Lakini pia tunachojifunza ni kwamba mzazi ana wajibu wa kulinda ulimwengu wa mwanaye, lakini pia mzazi kulinda ulimwengu wa mtoto sio kitu rahisi. Naongea na wazazi hapa, tuna wazazi hapa eh? Wazazi wa Yesu walijua yeye ni nani, tena kwa kutokewa na malaika, na waliambiwa anapaswa kufanya nini, na still ilikuwa ni ngumu kumruhusu Yesu kulifanya lile alilopaswa kulifanya. Sasa sembuse mzazi wako ambaye alikuzaa alikuwa hata hajui duniani unakuja kufanya nini.
Sembuse wewe ambaye utazaa mtoto ambaye hata hujui. Bikira Mariamu na Yusufu walitokewa na malaika na still walipata shida kumruhusu Yesu kuishi maisha aliyopaswa kuyaishi. Ninataka uelewe ya kwamba kuwa mzazi ni jambo ambalo lina mtego mgumu sana kwa watoto na hatima zao, kwa sababu uwezekano wa mzazi kuharibu hatima ya mtoto usipokuwa makini ni mrahisi sana kuliko unavyofikiri. Hawa watu walitokewa na malaika na walijua Yesu ni nani, na still walikuwa wana mivutano naye kwa habari ya anapaswa kuishi vipi. Na pengine ndio maana utaelewa ni kwa nini watoto wengi au watu wengi hawaelewi mara nyingi tukisema ya kwamba unapoona mtu ameharibikiwa, hatuwezi kuondoa ukweli ya kwamba wazazi walishiriki katika mchakato huo wa kumharibu, japo wazazi wenyewe hawajui. Nimeongea na wazazi wengi sana, na mara nyingi sana huwa wanaona wanachokiwaza kuhusu watoto wao ni kitu sawa kabisa. Na nafikiri Mariamu na Yusufu walikuwa wanaamini wanachokiwaza kuhusu Yesu ni kitu sawa kabisa, ijapokuwa waliambiwa. Je, wazazi ni wabaya? Hapana. Ila katika mchakato wa mzazi kumtakia mema mwanaye na kuhakikisha ana future njema, huwa wanajikuta wanaingilia hatima ya mtoto, kwa sababu huwa wanaamini wanajua kuliko Mungu aliyewaleta watoto duniani. Funga katika kitabu cha Luka, pate mistari kadhaa hapa. Luka sura ya 2 mstari wa 46. Nataka tu nikuonyeshe jinsi ambavyo hawa wazazi walipata shida sana kwa habari ya kumsaidia huyu mkombozi wa ulimwengu kutekeleza jukumu lake la kuukomboa ulimwengu. Luka sura ya 2 mstari ule wa 46 anasema, ikawa baada ya siku tatu wakamuona Yesu hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Nao wote waliomsikia walimstaajabia fahamu zake na majibu yake. Na walipomwona walishangaa, na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni. Yesu akawaambia, kwani kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwemo katika nyumba ya Baba yangu? Nao hawakuelewa na neno hilo alilowaambia. Hii ni habari ya Yesu akiwa na takriban miaka 12 hivi. Kulikuwa na desturi ya kwenda kwenye kusherehekea Yerusalemu, na kulikuwa na konvoi ya ukoo mzima, familia nzima. Biblia inasema wakati wanaondoka kurudi nyumbani baada ya sherehe, Yesu akabaki nyuma. Na nafikiri at some point ni kama Yesu alikuwa anajaribu kutesti kuona hawa wazazi wangu wanaelewa kile ambacho ninapaswa kukifanya. Na ukisikiliza majibu mazuri ya Yesu ni kama mtoto mtukutu hivi. Lakini wakati wazazi wake wanamshangaa kwa kitendo alichokifanya, cha kubaki nyuma wakati familia nzima imeenda nyumbani, na Biblia inasema walitembea umbali wa kutwa wakiamini yupo katikati ya jamaa zao kwenye msafara. Walipogundua kwamba hayupo, baada ya kuulizia jamaa wote walioko kwenye msafara, wakarudi Yerusalemu, na kwa siku 3 wakaendelea kumtafuta. Walipompata wakakutana na mtoto yupo comfortable, sijui alikuwa anakula nini, sijui alikuwa anaishije, sijui ilikuwaje, lakini wakakutana naye yuko so comfortable, anauliza maswali kwa hawa walimu na wanastaajabu maswali yake, wanamshangaa na yeye anawashangaa. Anasema, mbona umetutaabisha? Naye anasema, kwani mlikuwa hamjui ya kwamba hapa nilipo ndipo nilipaswa kuwa, sio kule mnapotaka kunipeleka? Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema wazazi wake hawakuelewa alichokisema. Hebu kuna wazazi hapa, hebu fanya mikono. Wazazi, watoto. Hivi kuna mzazi ambaye sio mtoto? Watoto. Ninataka wakati unatafakari katika picha ya mzazi, tafakari pia katika picha ya mtoto, kwa sababu kila mzazi ana mzazi wake. Kwa hiyo kuna namna ambayo mzazi wako alikuwa anakutreat na kuna namna ambayo wewe unamtreat mwanao. So put yourself into those two contexts. Hapa tunazungumzia kijana ambaye amelielewa shauri la kuishi, na akiwa bado mdogo sana ameanza kuingia kwenye sintofahamu ya wazazi wake kutomuelewa. Mungu awabariki sana wale ambao wanajitahidi sana kueleweka na wazazi wao, lakini Biblia inasema wazi, wazazi wake Yesu hawakumuelewa. Kitabu cha Marko sura ya 3 mstari wa 31. Marko, nataka tusome mistari kadhaa hapa. Marko sura ya 3, Marko sura ya 3 mstari wa 31 mpaka 35. Wakaja mamaye na nduguze, wakasimama nje, wakatuma mtu kumwita. Na makutano walikuwa wameketi wakimzunguka, wakamwambia, tazama, mama yako na ndugu zako wako nje wanakutafuta. Akawajibu akisema, mama yangu na ndugu zangu ni akina nani? Kwa maana mtu yeyote atakayeyafanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Imagine wewe ndio mama wa mtoto, mtoto anakwambia hivi, wewe sio ndugu yangu, wewe sio mama yangu. Mama yangu ni yule ambaye anafuata misimamo yangu. How difficult it is to understand that child. Ni ngumu kiasi gani kumwelewa huyo mtoto anayekwambia kwamba anayefanya mapenzi yangu, anayefanya kile ninachokisema, huyo ndiye mama, huyo ndiye ndugu, huyo ndiye. Literally, jamaa alithibitisha kwamba amewasaliti familia yake wote. Na nawaona wamama hapa, nawaona wamama, nawaona wamama vile ambavyo hamjajiandaa kabisa kisaikolojia kupokea sentensi kama hii, but it happens. Kimsingi tunachokiona hapa ni kwamba Yesu ilifika wakati akaja kugundua kwamba nikiendelea kushikamana na ndugu zangu na umbu zangu na mama yangu na baba yangu sitoboi. Sijajua Kwamisha kiasi gani, but it reached a point ambayo alianza kuona wazi ya kwamba kadiri ninapoendelea kushikamana na hawa ndugu ninachelewa maisha. Yohana sura ya 7, utaendelea kufanya reference. Nataka tu nikupe overview, nataka tu uelewe, upate kapicha kidogo how tough the tension was, jinsi gani hali ilikuwa tete kwa habari ya maisha ya Yesu na ndugu zake. Yohana sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana hakutaka kutembea katika Uyahudi, kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua. Na sikukuu ya Wayahudi, sikukuu ya vibanda, ilikuwa karibu. Basi ndugu zake wakamwambia, ondoka hapa uende Uyahudi, wanafunzi wako nao wapate kuzitazama kazi zako unazozifanya. Kwa maana hakuna mtu afanyaye neno kwa siri, naye mwenyewe ataka kujulikana. Ukifanya mambo haya, basi jidhihirishe kwa ulimwengu. Mstari wa 5, sikiliza. Maana hata nduguze hawakumwamini. Mstari wa 6. Basi Yesu akawaambia, haujafika bado wakati wangu, ila wakati wenu siku zote upo. Ulimwengu hauwezi kuwachukia ninyi, bali hunichukia mimi, kwa sababu mimi naushuhudia ya kuwa kazi zake ni mbovu. Kweeni ninyi kwenda kula sikukuu, mimi sikwei bado kwenda kula sikukuu hii, kwa kuwa haujatimia wakati wangu. Naye alipokwisha kuambia hayo, alikaa vivi hivi huko Galilaya. Mstari wa 10, sikiliza vizuri kilichotokea. Hata ndugu zake walipokwisha kukwea kuiendea sikukuu, ndipo yeye naye alipokwea, si kwa wazi, bali kana kwamba kwa siri. Mwamba akawaambia ndugu zake, nendeni, mimi siendi. Akabaki. Walipoondoka, tafasiri yake nini? Alikuwa anawakwepa ndugu zake. Imefika wakati brother na ndugu zake wanakwepana, wanamwambia, we machino, we unapenda kuonekana, we ni mjuaji sana, nenda kule watu wakakuona, kazi zako unazifanya, tunaona unapenda kujionyesha sana, unajifanya superstar, unajifanya mjuaji, unajifanya una akili nyingi sana, you think you are smart, si ndio ndugu zetu, you think you are smart, si ndio ndugu zetu, unajifanya una akili sana, wewe mjuaji sana, nenda ukajionyeshe kwa watu. Yesu alianza kugombana nao. Halo? Yesu alianza kubishana nao. Yesu alianza kulazimisha wamwelewe. Biblia inasema akawaambia, ninyi kweeni. Kisha yeye akaja nyuma. Yohana sura ya 2, hii story huwa naipenda kwa sababu inaonekana mama yake Yesu alianza kuelewa dhana ya kuishi kwenye ulimwengu na kuacha kuingilia ulimwengu wa mtoto wake hovyo hovyo. Katika sura ya 2 ya kitabu cha Yohana utakutana na habari maarufu sana ya harusi ya Kana, na I like the way his mother, nimependa sana the way mama yake Yesu alipomwachia msala wa kutengeneza divai pasipo kumuingilia na kumpangia. Na siku ya tatu palikuwa na harusi, mstari ule wa kwanza mpaka wa 5. Siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwako, naye Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia hawana divai. Akamwambia hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Tafasiri yake ni kwamba mama, mbona unaniingilia kwenye maeneo ambayo sio yenyewe? Angalia mama alichokifanya. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Maana yake ni kwamba mama aliposhtuka anataka kuingia kwenye ulimwengu ambao sio, akarudi nyuma, alafu akawaambia, sikiliza, nendeni pale, chochote atakachowaambia fanyeni. Tafasiri yake ni kwamba mama alifika point akaelewa ya kwamba huyu mtoto ana ulimwengu wake, ana mamlaka yake, ana space yake ambayo inapaswa kujifunza kujiheshimu. Alipofikia hapo, alijifunza namna ya kuenenda, kwa sababu aliavoid kumpa oda, kumwambia nini afanye, na akawaambia wale watu ya kwamba isikilizeni mamlaka, kwa sababu huyu mtu haingilikaji kwenye ulimwengu wake kiolelaolela. Kwa hiyo nendeni kwa utii na unyenyekevu, aweza kufanya chochote. Alipoambia chochote atakachoambia fanyeni, maanake walikuwa tayari kwa lolote atakalowaambia, including kama angekataa kufanya alichokifanya. Nacho kinoti ni kwamba Yesu alianza kuheshimu mawazo ya mama yake baada ya mama yake kuanza kuheshimu mipaka ya ulimwengu wake. Haujanielewa bado? Uhusiano mzuri baina ya Yesu na mama yake ulianza kujengeka pale ambapo mama alianza kuelewa somo ambalo ilimchukua muda mrefu sana kulielewa, kwamba siwezi nikaingilia mamlaka, siwezi nikaingia kwenye space ya mtoto wangu kwa namna ninavyojisikia, kwa wakati ninaojisikia, kwa sababu mimi ni mama. Aliporudi hatua moja nyuma na kuheshimu mamlaka na nafasi ya mwanaye, ndipo ile dhana ya mtoto kumheshimu mzazi ikaanza. Unajua kuna uhusiano, kuna mstari mwembamba sana baina ya mtoto kumwogopa mzazi na mtoto kumheshimu mzazi, na watoto wengi hawaheshimu wazazi bali wanawaogopa wazazi, na huwezi kujua tofauti ya mtoto kukuheshimu na mtoto kukuogopa mpaka pale atakapokuwa na maisha yake amekuwa mtu mzima, ndio utagundua ya kwamba kumbe alipokuwa mdogo hukumfundisha kukuheshimu, ulimfundisha kukuogopa. Kuna wakati mwingine tunadhani kwamba tunawafundisha watoto wetu kutuheshimu until pale ambapo wanaanza kuwa na maisha yao ndo tunagundua actually they were not respecting us, they were afraid of us. Wakiacha kutuogopa kwa sababu hawatutegemei, ndipo tunagundua actually hawatuheshimu, walikuwa wanatuogopa. Na Yesu alichokuwa anakifanya ni kuwafundisha wazazi wake kumsaidia kuwaheshimu, sio kuwaogopa. Akafanya nini? Ukiingia kwenye ulimwengu wangu bila ridhaa yangu na shut down, ukinipa mipaka na kuniacha nifanye maisha yangu the way ninavyoona ni sahihi, nitakuheshimu. Muulize jirani yako, unamheshimu mzazi wako au unamwogopa? Na Biblia inasema wazi, waheshimu baba na mama. Swali, unamsaidiaje mtoto kukua akiwa na heshima na wewe, sio kukua akikuogopa? Watoto wengi wanakuzwa kuwaogopa wazazi. Mzazi akiingia, kuna kila wakati mzazi amekunja sura. Inabidi mzazi uwe mkali mkali kidogo, uwe mtata mtata kidogo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Marko, tumalizie katika kitabu cha Marko sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Marko sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Akatoka huko akafika mpaka nchi ya kwao, wanafunzi wake wakamfuata. Na ilipokuwa Sabato, alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa, Wakisema, huyu amepata wapi haya? Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake? Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu, na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni, na maumbu yake hawapo hapa petu? Wakajikwaa kwake. Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani mwake. Wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko isipokuwa aliweza. Au ni hili nililokosea? Wewe kusikia hakimu ana ugomvi na mtuhumiwa? Halo, hakimu ana ugomvi na mtuhumiwa, amekosea, anatakiwa kuadhibiwa. Kosa lako ni hii, adhabu yako ni hii. Hivi hiyo inahitaji wewe utaniua kwa presha, nakwambia nitaenda polisi kwa ajili yako mtoto. Anasema yaani ni hili kosa nililofanya au ni ana personal issue na mimi? Huyu mzazi ana ugomvi na mimi hapo. Mara mara anakuwa confused, kwani kuna ugomvi na mzazi? Sasa inafika wakati kuna wale ambao wameona kwa sababu hawezi kujizuia, when it come to punishing a child, anaona bora asimguse mtoto. Kwa hiyo anaona ndio watoto wangu siwapige, no, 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 no. Usipomwadhibu unakosea, na ukimwadhibu pasipo mazungumzo kwa nini unamwadhibu pia unakosea. Tabia ya sita, kumpandikizia mtoto fikra za kufanikiwa ili awasaidie wazazi. Mwanangu, soma uje kunisaidia. Wale wa kusomesha watoto ili waje kusaidia mpo, tufahamiane jamani. Mtoto wangu, pambana na maisha uje kunisaidia. Shakutana na wale watu ambao mafanikio yao yote yanadedicate kwa baba na mama. Unapompandikizia mtoto fikra ya kwamba afanikiwe ili akusaidie wewe, maana yake unamnyima mtoto uhuru wa kuishi maisha yake. Maisha yake yote yanaanza ku evolve kwa wazazi. Anapambana, anasoma, anafanya kazi, anafanya biashara, lakini akili yake yote inaambia una watu hao wawili tu duniani wa kuhakikisha kwamba wanaishi maisha mazuri. Imagine Mungu ameumba mtoto akamweka tumboni mwako miezi 9, akawafanya nyinyi kuwa wazazi eti kwa ajili ya huyo mtoto kupambana miaka yake yote kuwalisha na kuwavisha na kuwatunza wazazi. Is that so? Imagine Yesu angepandikiziwa hiyo fikra kwamba mwanangu, mwanetu, wapambana kwa ajili yetu sisi wazazi, tungeokolewa? Halo, tungeponywa? Na ndio maana akiwa na miaka 12 akaanza kuwafundisha wazazi kule kule Galilaya, kule sio kwangu, kwangu ni kwa hawa. Alikuwa anajaribu kuwapandikizia fikra kwamba sikuzaliwa kwa ajili ya shida zenu, nilizaliwa kwa ajili ya shida za watu wa ulimwengu huu. Na mwanao anapaswa ajue hivyo ya kwamba hayuko duniani kwa ajili ya tabu na shida zako. Wewe utanufaika na yale ambayo yanaendelea kutokea katikati ya mengi anayoyafanya, but you are not the primary goal ya yeye kuwepo duniani. I don't do that because of my parent. Sifanyi kazi kwa bidii kwa sababu ya wazazi wangu. Nafanya kazi kwa bidii kwa sababu ninajua wazi kuna ulimwengu wa watu zaidi ya bilioni 8 unanisubiria. Hao wote wana deni na mimi. Na hiyo haizuii mimi kuwasaidia wazazi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ukiona mzazi una tabia ya kumwonyesha mtoto wako ya kwamba una matatizo sana, una shida sana, una tabu sana, mwanangu pambana, soma, pambana, fanya kazi, uje kunisaidia mamako, uje kunisaidia babako, tayari ushaingia kwenye ulimwengu wa mtoto na unaharibu future ya maisha yake. Kiashiria cha saba na cha mwisho, kumwaminisha mtoto kuwa yeye ni special na kila ulichonacho mzazi ni cha kwake mtoto au ni mali ya mtoto. Kumwaminisha mtoto ya kwamba yeye ni special, maalum sana, na kwamba mali zote ulizonazo wewe mzazi ni mali ya mtoto. Unachokifanya ni kwamba unafanya maisha ya mtoto yanaanza ku evolve kwenye umaalumu wake na kwenye mali zake. Hawezi kutoka, hawezi kutoka, hawezi kutoka kwenda kutafuta vyake, hawezi kutoka kwenda kuishi maisha yake, hawezi, kwa sababu anaangalia ile nyumba na anaangalia ile gari na anaangalia zile pesa na anaangalia vile vitu. The moment unapomfanya mwanao aanze kujiconnect na vitu ulivyo navyo, unamnyima fursa ya kuishi maisha yake. Sema amina. Ni kwa namna gani mwanao anaweza akarudi kukaa kwenye ulimwengu wake ambapo kuna baraka zake zote na mali na utajiri wote? Ni kwa kumwonyesha kwamba ulivyo navyo wewe mzazi ni vya kwako, sio vya kwake, avitafute vya kwake. Akirithi atarithi kama mtoto, lakini hapaswi kuona kana kwamba maisha yangu yanategemea mali na utajiri wa wazazi wangu. Ukifanya hivyo tayari umemcripple, umemlemaza mtoto. Hawezi kuthink out, ataanza kuthink in. Ataanza kuangalia vile vilivyopo na kuanza kukuombea maombi ya unakufa lini. Na usipokuwa makini, ikiwa Mungu atakuwa serious na kusudi lake kwenye maisha ya mtoto wako, Mungu atakachokifanya ni atahakikisha aidha hutafanikiwa wewe mzazi, ama utafilisika kabla hujafa, ili mtoto wako aanze zero. Wazazi, tupungiane mikono. Hivi unajua kwa nini wazazi wengi hasa wa Kiafrika huku, mzazi hata awe tajiri vipi, akifa anakufa na mali zake? Mnadhani ni shetani? Wakati wanahisi ni shetani, ndo shetani akachukua mali zetu. Sio shetani. Mungu anaona akili za watoto hawa ambao baba zao wamefanikiwa sana, akili zao za kijinga sana, ili waweze kunielewa mimi, nateketeza mali zote, baba kufa na mali zako. Kwa sababu wazazi wengi wa Kiafrika huwa hawawafundishi watoto wao kuishi maisha yao. Kwa Wahindi na Waarabu na wenzetu huwa wana hiyo tendency, hata kama ni kuendeleza ule utajiri, mtoto anaanza kuwa trained akiwa bado mdogo how to expand the territory. Sisi unakuta baba ni tajiri, mtoto hajui chochote, mama hajui chochote, yaani wako wanakulaga tu. Yaani nakwambia mwanangu, kitoto kinakulaga tu, yaani kina hela lakini hakijui hela zinatafutwaje. Trust me, baba akifa zinateketea zote, apate akili ya kuzitafuta. Na tunaonaga sifa, amna mimi watoto wangu acha tu, acha tu, acha tu. I will take them to the best school. Wanajua namna gani wanatafuta. Hapana, it's not important. Haina shida. I will give them best life of, yaani nawapatia maisha bora kabisa. I give my children the best life. I'm gonna be, najengea kila mtoto nyumba yake kama sifa hii, kama sifa. Hebu mwambie jirani yako kama sifa hii. Yeye nawajengea kila mmoja nyumba yake, nakwambia nawanunulia gari. Ngoja huko watauza zote. Inauma, lakini hakuna namna. Bwana asifiwe sana. Inabidi Mungu awatenge nazo hizo mali ili aanze moja. Taenda tu kwa prophet, tuna laana. Yaani laana, kuna laana na roho za mafatilizi zinatufuatilia sana, ni roho za umaskini. Baba yetu alituachia utajiri, umeteketea, utapigwa sadaka nzito nzito.
Kumbe ni ujinga. Na huo ujinga ulipandikizwa na nani? Wazazi. Kwa sababu uliwaambia watoto wako hizi mali zote ni zao. Mwisho wa siku watoto wanakuwa wanawaza unakufa lini? Unakufa? Chakula na watoto wanampigia mahesabu wazazi wao, anakufa lini mzee? Viashiria kuwa mzazi amekwisha ingia kwenye ulimwengu wa mtoto. Hii ni viashiria vingine, andika. Viashiria kuwa mzazi amekwisha ingia kwenye ulimwengu wa mtoto. Tabia za mtoto zinakuwaje? Ukikutana na mtoto au ukigundua una hizi tabia, ujue wazazi wako waliingia kwenye ulimwengu wako na wanakutawala hata kama unaishi nao mbali. Ikiwa ni wewe au ukiwa unaziona hizi tabia kwa mtoto wako, ujue tayari kulikuwa na shida ikishatengenezwa. Tabia ya kwanza, mtoto kufanya vitu kwa kumwogopa sana mzazi wake. Namuogopa mama, namuogopa baba, everything namuogopa mzazi. Ukiona mwanao anafanya vitu vingi kwa kuogopa mzazi, ama ukiona kwamba una katabia cha kufanya vitu kwa kuwaogopa wazazi, wazazi watajisikiaje? Wazazi watasemaje? Wazazi watanionaje? Una miaka zaidi ya 20 and everything you do you are scared of your parent. Kila unachofanya unawaza kwanza, mama atajisikiaje? Baba atajisikiaje? Nitamuumiza mama, nitamkwaza baba. You know, I need to protect my parent. Lazima niwalinde wazazi wangu, watajisikia vibaya. Ukiona kila unachofanya kina reference ya wazazi watajisikiaje, uwe na uhakika wazazi wako wana control maisha yako, ikiwa ni kwa namna njema au ni kwa namna mbaya. Maanake ni kwamba hujaweza ku move on kuishi maisha yako nje ya territory ya wazazi. Ni kweli kuna wakati mwingine utafanya kitu kibaya kitawaumiza wazazi, lakini kuna wakati mwingine Mungu atasema na wewe kwa habari ya maisha yako na utaogopa kuchukua hatua kwa sababu unahisi utawakwaza wazazi. Too much protecting of your parent. Tabia ya pili, mtoto kupenda kuwafurahisha wazazi hata kwa mambo yanayomgharimu yeye. For as long wazazi wangu wanafurahi, niko tayari kusacrifice chochote. Nilishakutana na binti alivunja ndoa kwa sababu mama yake anataka kukaa naye, na yule binti alikuwa anakaa mkoani na mama hataki kukaa mkoani, anataka kukaa Dar es Salaam, lakini anataka kukaa na binti yake. Binti yake akamwambia mume wake, mama anataka tukakae Dar es Salaam. Kazi mume wake anafanya mkoani, yeye anafanya mkoani, ila mama amesema hawezi kuishi bila mimi, kwa hiyo tuende Dar es Salaam. Mume wake akasema hatuwezi kwenda Dar es Salaam kwa sababu ninafanya kazi. Akasema basi wewe baki na kazi, mimi nitaenda kukaa na mama yangu. Akavunja ndoa kwa sababu anataka kumfurahisha mama yake. Kwa nini uko Dar es Salaam? Mama yangu anataka kuishi na mimi, na mama yangu kwa kweli mimi ndio furaha ya mama yangu. Kwa hiyo bora nivunje ndoa, mimi niteseke, watoto wangu wakae bila baba, lakini mama yangu afurahi. Can you imagine how destructive that mother is? Yaani mama ni dramatic, kajiamria tu, mtoto wake haishi maisha yake.
Anamfurahisha nani? Mama. Jambo la tatu, mtoto kutamani sana kueleweka na kupendwa na wazazi ama ndugu zake. Mtoto anapokuwa na shauku kubwa, wazazi wamwelewe, ndugu wamwelewe, ukoo umwelewe, wadogo zake wamwelewe. Familia yangu hawanielewi, mtumishi wa Mungu, yaani na roho ya kukataliwa, yaani hawanielewi kabisa. I think na roho ya kukataliwa ndani ya familia. Muulize Yesu, alikuwa na roho ya kukataliwa? Alikuwa hana tena ya kukataliwa kweli kweli, kuanzia mama, baba, ndugu zake hawataki. Alafu unaenda kwa Yesu, unamwambia Bwana Yesu, niondolee roho ya kukataliwa, wazazi wangu wananikataa, na ndugu zangu wananikataa. Kwa nini? Kwa sababu ninakutumikia wewe. Kwa nini? Kwa sababu naliishi shauri lako. Kwa nini? Yesu anakuambia na bado nilikataliwa na kila mtu. Shida yako unajua nini? Unataka ueleweke, unataka upendwe. Inapokuja kwa habari ya shauri la Mungu kwenye maisha yako, the important thing, kitu muhimu sio kueleweka, kitu muhimu sio kupendwa, ikibidi hata na wazazi, ikibidi hata na ndugu. Kitu cha msingi ni je, nipo tayari kulipa gharama kiasi gani niliishi kusudi la Mungu, hata kama ikionekana nimesaliti wazazi na ndugu zangu. The fact kwamba tunapenda sana kueleweka na watu wanaotuzunguka, the fact kwamba tunapenda sana kupendwa kwa watu wanaotuzunguka inatukwamisha na kutuchelewesha kuwa katika ufanisi wetu, kwa sababu opinion zao, maoni yao yanatu slow down, yanatuchelewesha, yanatupunguzia mwendo. Kila baba akisema hapana, umenyamaza. Kila wakati mama akisema hapana, umetulia. You always try to get approval from them. Siku zote unataka kupata kitu fulani hivi cha kukwambia yes, hiyo ni sawa. Sasa mwisho wa siku unajikuta baba unayetegemea akupe maoni ya jambo ambalo ni sawa, anaishi kwenye ulimwengu wa miaka 30 iliyopita, na wewe unaishi katika nyakati hizi ambazo Mungu ana kusudi jingine, Mungu ana mpango mwingine, Mungu ana shauri lingine. Wewe una kipawa tofauti na cha kwake, wewe una huduma tofauti na ya kwake, wewe una ulimwengu wako tofauti na wa kwake, na unategemea baba aendeshe ulimwengu wako kwa maoni yake. Narudia tena, wazazi ni wabaya? Sio wabaya, ni kwamba wana ulimwengu wao tofauti na ulimwengu. Ukitegemea mawazo yao yaendeshe ulimwengu wako, unatengeneza mgogoro kwenye maisha yako. Na ninaposema hivi, haina uhusiano wowote na kuwavunjia heshima wazazi. By the way, mtoto aliyepoteza direction ya maisha peke yake ndio anaweza akashindwa kuelewa nafasi na umuhimu wa wazazi kwenye maisha yake. Lakini nafasi hii na umuhimu wa wazazi kwenye maisha yetu, lazima tuwe makini kama ambavyo Yesu alikuwa makini ya kwamba kuna mstari fulani lazima tuukeep, ya kwamba mama nakupenda sana, lakini kuna huu mstari ambao no, I think you should not cross this line. Na utachukiwa. Tafutie watu ambao wanatumiwa na Mungu, 98% waulize ndugu zao wako wapi, wazazi wao wako wapi. Asilimia kubwa sana watakuwa wanakwambia hawanielewi, ndugu zangu hawanielewagi. Bwana asifiwe sana. Weka na watumishi wa Mungu wakubwa, tafuta watumishi wakubwa, afu waulize ukoo wao unawatazamaje, ndugu zao wanawatazamaje, wazazi wao wanawatazamaje. Hawana ugomvi nao, ya kwamba wanataka kuingia kwenye ulimwengu wao. Tabia ya nne ya mtoto, kuwaonea sana huruma wazazi.
Ukiona mtoto siku zote analala, anaamka, anawaza mzazi, anaamka, anawaza mzazi, anaamka, anawaza mzazi, ni dalili ya kwamba huyu mzazi tayari ana control ulimwengu wa mtoto indirectly, kiasi cha kwamba energy ambayo mtoto alipaswa kuitumia kufanya mambo ya msingi anaitumia kwenye kuconcentrate, kutatua na kubeba mizigo ambayo wazazi wanaibeba. Nataka nirudie na nisisitize, tunapaswa kuwasaidia wazazi, lakini katika kuwasaidia wazazi hatupaswi kubeba mizigo yao aziifu ni mizigo yetu. Wazazi, mnanisikia vizuri? Wazazi, mnanisikia vizuri? Watoto wenu hawapaswi kubeba mizigo yetu kana kwamba ni mizigo yao. Wakiwa na uwezo wa kufanya watafanya, wakiwa hawana uwezo wa kufanya lazima tujifunze kuwapa nafasi ya kuto kufanya bila, tunarudi kwenye ile pointi, kuwatishia. Sasa kwa sababu mtoto hajakutumia hela ya vocha, mimi nimekusomesha na umepata hiyo kazi, nakwambia utalaaniwa. Now that's not good. Tabia ya tano, mtoto kushindwa kujitegemea kifikra na kimaamuzi na kutegemea zaidi ushauri wa wazazi. Kila anapotaka kupiga hatua, halo baba. Kila akitaka kufanya maamuzi, halo mama. Hana uwezo wa kuamua maamuzi ambayo yatakuwa na mustakabali wa maisha yake, kwa sababu kwa sehemu kubwa hakupewa nafasi ya kuamua tangu akiwa mdogo. Haoni kama jambo ni sahihi mpaka baba amesema ni sahihi. Haoni kama jambo ni sahihi mpaka mama amesema ni sahihi. Na huyo ndio mke, huyo ndio mume, na huyo ndio baba, na huyo ndio mama. Yeye ambaye ni baba, yeye mwenyewe hawezi kufanya jambo lolote mpaka amemuuliza mama yake, si ndio? Bwana asifiwe sana. Mabinti ambao mjaolewa mnasikiliza. Ukikutana na kijana ambaye hawezi kufanya jambo lolote mpaka kamuuliza mama yake, na kusika katika jina la Yesu, mwache. Yaani usijishauri, wewe mwache kabisa, alafu njoo kwangu nitakufanyia maombi, utapata mwingine. Hutaweza hiyo project. Kwa sababu siku ukiolewa ndio utajua humo ndani mko wake hapa. Kuna mke wewe na mke mama yake. Tada! Huyu manake mama yake ana control ulimwengu. Hakuna kitu mnachoweza kufanya for as long mama hajafanya endorsement kwa habari hilo jambo, ushauri wako hautakuwa na nafasi. Unajua wanapendana sana na mama, sio upendo, ujinga. Tabia ya sita, kushindwa kuishi mbali na wazazi. Una miaka mingapi blaza? 28. Nafanya kazi. Unaishi wapi? Nipo kwenye nyumba ya mshua.
Yuko kwenye apartment za baba yake. Na anafanya kazi of course, ana kipato kizuri tu, lakini bado anakaa na wazazi. Yeah, of course. Ndio anajipanga kuondoka.
Miaka mingapi? 28. Anajipanga. Aondoki. Aondoki huyu.
Unajua financially bado hajawa stable, financially hajawa stable, anasubiri shilingi ngapi zifike ili aondoke. Mimi nilianza kukaa nyumbani kupanga, sina hata hela mfukoni. Nyumba yangu ya kodi ya kwanza nilimwazima mzee kopesha 600,000 bwana, na sikumlipaga mpaka amekufa. Unajua kuna zile sanaa unakopa, lakini unajua wazi kwamba hii ngoma hairudi. Mimi sirudi nyumbani. I think I was 23 or something, miaka 25. Sikurudi, nilipomaliza chuo nikasema sirudi nyumbani, sirudi, sirudi. Na nilikuwa na chumba changu self contained kabisa, kina mlango wake wa nje, kina choo, kina nini, kina fanyaje. Babangu alikuwa amekitengeneza vizuri special kwa ajili ya kijana wake, amemaliza chuo hapo ndio na ufunguo wangu naingia na kutoka wakati sirudi. Tunakuja kule mazana huku, tunakuja kupeana ulemavu wa kiakili. Acha nipambane na maisha. Sikurudi mpaka leo.
Napataje mamlaka ya kulinda
familia yangu niwaweke kwenye nyumba ya ukoo? Waniambia unajua financial yuko sawa, endelea. Kuna watu hawako sawa financial, wanalala chini ya madaraja. Get out of that family. Toka nyumbani. Kitoto kimeshakomaa, kina ndevu zimesimama, kinapishana na baba. Baba, baba akafunga taulo na kafunga taulo. Shikamoo baba. Wanakaa kwenye meza, wanakunywa chai. Kimekomaa. Na wewe mzazi unaona sawa, bado maisha hayajakaa sawa. Fukuza iko kitoto. Kitaanza kukuletea binti wa kwanza ameshapata mimba, binti wa pili kashampa mimba, utaanza kufuga na watoto wa watoto wako. Baadaye stress zimeshakuwa nyingi, una familia ya wajukuu 10. Yaani nateseka, yaani na kisukari na presha, watoto, umewalea mwenyewe. Toa hiyo mizigo. Mabinti nawaonea huruma kwenye hili jambo, lakini bado na nyie mjikaze. Mabinti bora tutawasamehe kidogo. Eti mabinti tuwasamehe, nyie muendelee kubaki baki kidogo. Waangalie macho yao. Wanasema tunaenda wapi? Haya, muendelee kusubiria mje kuchukuliwa. Sasa shida ni kwamba vijana wenyewe kuwachukua siku hizi wachache. Kwa sababu vijana wenyewe wako kwa wazazi wao, hawataki kutoka, wameng'ang'ania. Mko tayari kukaa kwenye nyumba ya babangu? Bwana atusaidie sana. Ukiona mtu anashindwa kukaa mbali na wazazi wake, tayari wazazi wanatawala maisha yake. Jambo la saba na la mwisho, mtoto kuamini mafanikio yake ni kwa manufaa ya wazazi wake. Kishakutana na mtu ambaye anaamini kwamba yeye anafanikiwa ili kwamba wazazi wake waishi maisha mazuri, kaa mbali na huyo mtu. Wazazi wasaidiwe, yes. Wajengewe nyumba, yes. Wanunuliwe gari, yes. Ukiweza kuwanunulia ndege, fine, lakini mafanikio yako sio kwa ajili ya wazazi wako. Put that in your mind. Kwa sababu ukianza kufikiria hivyo, maana yake ni kwamba umelimit kabisa growth yako. Ushauri kwa wazazi, jambo la kwanza, mpe nafasi mtoto aishi kwenye ulimwengu wake. Nataka niongee na wazazi, na wazazi watarajiwa. Make sure unampa mtoto nafasi ya kuishi kwenye ulimwengu wake. Maana yake zile tabia za mzazi 7 tulizozungumza, hakikisha unaziondoa zote. Kumpangia mtoto kuishi na kumfanya awe na maisha mazuri kunaweza kukawa na manufaa kwa wakati fulani, lakini athari Za muda mrefu za kumpangia sana mtoto ama kumdekeza sana mtoto ama kumlinda sana mtoto au kumfanya mtoto ajione special sana. Athari za muda mrefu ni kwamba unaharibu uwezo wa mtoto kujipangia maisha na kuyaishi maisha yake pindi atakapokuwa mbali na wewe mzazi. Shakutana na wale wazazi ambao wanampa mtoto the best life, kila kitu mtoto anacho, everything is supplied, until mtoto akishakuwa mtu mzima ndio unagundua huyu mtoto hawezi kabisa kuishi maisha yake. Siku hizi tunaonyeshana ubabe ya mtoto wangu anavaa nini, mtoto wangu anasoma shule gani, mtoto wangu sijui nini, anakula chakula gani, nimewajengea watoto wangu nyumba fulani. Tunaonyeshana huo ubabe, haina shida. Fainali uzeeni tutakutana. Mtoto wa kuku wa kisasa na mtoto wa kuku wa kienyeji. Tadam! Bwana asifiwe sana. Tutakutana. Wewe endelea, mimi watoto wangu nawalea kienyeji yenyeji, kikuku kienyeji yenyeji hivyo. Kienyeji. Wewe endelea kuwalea kisasa. Watakutana huko. Watakutana. Miaka 15 watakutana huko mbele. Wataonyeshana. Kwani sisi si mashahidi? Watu waliofanikiwa ni wakina nani kwenye hii dunia? Wale wenzako na wewe ambao walikuwa
Daddy, daddy nakwambia daddy,
wakina Junior eh?
Daddy, daddy, Junior, daddy, daddy nakwambia,
Sio ni Kiingereza kingi. Wako wapi? Muulize jirani yako wako wapi huko mtaani? Wale wenye Kiingereza kingi wako wapi? Kwenye ajira hawapo, kwenye kazi hawapo, kwenye biashara hawapo, wako majembe tu. Yale ambayo hata Kiswahili Kiingereza chenyewe wanaungaunga. This, that, that, you know, they, the, you know what? Hao ndio wanafanya kazi, hao ndio wanaleta mapinduzi. Usijaribu kumoverprotect mtoto ukidhani kwamba unamsaidia, unamnyima uwezekano wa kuishi maisha yake atakapotoka kwenye miliki ya mzazi. Swali la msingi mzazi unapolea mtoto, swali la msingi ni je, huyo mtoto unamsaidia kuishi maisha yake mbali na wewe au unamfanya maisha yake yana evolve kwenye ulimwengu wako? Kama namna unavyoishi na mtoto wako ni katika namna ambayo maisha yake hawezi kuyaishi, siku zote anaishi kwa kuangalia mzazi, maana yake umefanikiwa kumharibu. Na leo tutaishia hapo. Ijayo tutaendelea kuangalia viashiria vya kuwa ulimwengu wako hauna ukuta. Wiki ijayo tutaangalia viashiria vya namna ambavyo unapima, je, ulimwengu wangu una ukuta ama hauna ukuta. Lakini pia wiki ijayo tutaangalia vile ambavyo wewe unaingilia ulimwengu wa watu bila utaratibu na vile ambavyo watu wanaingilia ulimwengu wako bila utaratibu. Tutatoka kwenye swala la wazazi na familia, tutaenda kuangalia maisha ya Yesu na watu na huduma na wanafunzi wake and how he responded. Alikuwa anarespond vipi na namna gani sisi tunaweza tukajiassess kuona kwa namna gani watu wanaingia na kutoka kwenye maisha yetu na vile ambavyo sisi tunaingia na kutoka kwenye maisha ya watu wengine. So tutaendelea kuangalia viashiria vingine, makundi kama matatu mengine ya viashiria vinavyoweza kudhihirisha ni namna gani tunaheshimu mipaka ya watu na ni namna gani sisi wengine wanaheshimu mipaka yetu.